Nitakase kwa damu yako Mfalme, nitakase kwa damu yako Baba, nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Nisafishe Bwana kwa mamlaka ulionayo ya kurehemu, naomba ukanirehemu Baba. Nisafishe dhidi ya dhambi zote na udhalimu nilionao Baba. Nitakase Baba, maana nimekutenda dhambi kwa kujua, nimekutenda dhambi bila kujua. Mungu wangu, naomba unirehemu sawa na fadhili zako. Naomba rehema zako Mfalme, naomba rehema zako Mfalme, naomba nitakase kwa damu yako, nitumie kama chombo chako Bwana, nitumie kama chombo chako. Naalika Roho Mtakatifu akutusaidia katika kipindi hiki Bwana. Mimi napungua, wewe ukaongezeke, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukualika tena kwenye darasa letu la kiroho. Nipende kukusalimu tena kwa jina takatifu la Yesu. Mwalike ndugu yako na rafiki, mkaribishe kwenye kipindi, share linki, subscribe YouTube, sambaza ujumbe kwa ndugu zako na marafiki na jamaa, ili wapate maarifa na wao wapate ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Kuvikwa uweza wa kumiliki, kuvikwa uweza wa kumiliki katika nyayo zako. Utaenda kuvikwa uweza wa kumiliki, kuvikwa uwezo wa kumiliki au kuvikwa nguvu za kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, Bwana atawapatia watu wake nguvu, Bwana atawabarikia watu wake kwa amani. Bwana atawapatia watu wake nguvu, Bwana atawabarikia watu wake kwa amani. Imeandikwa, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Kwa hiyo tunapewa nguvu ya kukanyaga na kumiliki, uwezo wa kukanyaga na kumiliki. Kwa hiyo kila mmoja itabidi aombe kisawasawa. Ombeni bila kukoma. Omba utapewa, bisha utafunguliwa. Amen. Na anasema zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa hapo kumiliki. Kwa hiyo tunavikwa nguvu kwa njia ya maombi, tunavikwa nguvu na kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaingia kwenye kipengele cha maombi ya kuvikwa nguvu ya kumiliki. Kwa hiyo kwenye miguu yako tutavika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyayo zako tutakuvika nguvu za kumiliki. Kwa hiyo hakikisha unashiriki kisawasawa maombi, mkaribishe ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 44 mstari wa 5. Zaburi 44 mstari wa 5 nayo anasemaje? Zaburi 44 mstari wa 5 anasema, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Kwa nguvu, tunaita nguvu za Bwana. Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, Zaburi 105 mstari wa 4, tufike wote. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu ya kinywa chake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuzitaka nguvu za kumiliki, nguvu za kumiliki, nguvu za kutia kwenye miguu yetu na nyayo, ili tukikanyaga kwenye eneo tulimiliki, tutume utiisho. Bwana Yesu asifiwe. Aha, Zaburi 46 mstari wa kwanza. Zaburi 46 mstari wa kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kwa hiyo hizo nguvu zinatiwa kwenye mafundo ya miguu yako, kwenye nyayo ya miguu yako, kwenye kisigino cha mguu wako, kwenye hatua za miguu yako unatiwa nguvu. Ukienda mahali ukatamka, unamiliki. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabarikia watu wake kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kutaka nguvu kwa Bwana za kumiliki, nguvu zikaingia kwenye nyayo zako, nyayo zikawa na utiisho, miguu yako ikawa na utiisho. Amen. Hapo uliposema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kila jambo. Nasogea mbele zako kwa moyo wa toba, ninatubu kwako Bwana Yesu. Miguu yangu yamkini iliendea dhambi, naomba nisamee. Takasa miguu yangu Bwana, takasa nyayo zangu zilikanyaga uovu niliuondea kwa kujua au kwa kutokujua. Naomba rehema zako. Ulinipa miguu ukanipa na nyayo ili nikuzalie matunda, ili nimiliki, lakini dhambi ikanikosesha baraka zangu. Leo hii Bwana, naomba toba na rehema, naomba nisamee, naomba nisamee. Naita damu yako Yesu ikatakasa nyayo zangu, damu ya Yesu ikatakase miguu yangu ya kumiliki, ikatakase nyayo zangu za kumiliki. Damu ya Yesu Kristo ikatakase nyayo zangu za kumiliki. Damu ya mwana kondoo imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi ikatakase nyayo zangu, ikatakase miguu yangu, ili Bwana wa majeshi nguvu zikapenye kwenye miguu, nguvu zako Bwana zikaingie kwenye nyayo zangu, nitakapokanyaga niweze kumiliki. Nguvu za uweza, nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu za utiisho ninazitaka kwenye nyayo zangu, nazitaka kwenye miguu yangu. Nitakapokwenda safari nipate kumiliki, nitakapokanyaga sehemu yoyote nipate kumiliki. Ee Bwana Yesu, nakutaka na nguvu zako, nakutaka na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo, nakutaka na nguvu zako, nguvu za kumiliki zikaingie kwenye miguu yangu, zikaingie kwenye nyayo zangu. Naita utiisho, naita utiisho, naita utiisho kwenye miguu yangu, naita utiisho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu. Umenipa hapo Bwana kumiliki, naita nguvu za kumiliki kwa damu ya mwana kondoo, naita uwezo wa kumiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba mwenyewe hapo ulipo. Naita uwezo wa kumiliki kwa damu ya mwana kondoo kwenye miguu yangu, natia nguvu kwa damu ya mwana kondoo kwenye miguu yangu, natia nguvu za kumiliki shamba, natia nguvu za kumiliki mali, natia nguvu za kumiliki biashara kwenye miguu yangu, natia nguvu kwenye nyayo zangu, navika uweza kwa Roho Mtakatifu, navika uweza. Imeandikwa, mtakeni Bwana nguvu zake, na kutaka na nguvu zako Bwana, na kutaka na nguvu zako leo, nijaze nguvu zako Mungu. Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele utakaoonekana wakati mateso. Naita nguvu za Bwana kwenye miguu yangu, naita nguvu za Bwana kwenye nyayo zangu, naita nguvu za Bwana, naita nguvu za Bwana kwenye nyayo ya miguu yangu. Nitakapokanyaga Bwana, nipate kumiliki shamba, nipate kumiliki mifugo, nipate kumiliki frame, nipate kumiliki kiwanda. Naita nguvu za Bwana kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa miguu yangu, nakomboa nyayo zangu zilizokamatwa na mganga, nazifuata nyayo, nazifuata nyayo walizochota wachawi, nazifuata nyayo zangu kwa damu ya mwana kondoo. Anayefanikiwa kupitia nyayo zangu na mnyang'anya hayo mafanikio kwa damu mwana kondoo. Anayebarikiwa kwa kupitia nyayo zangu na mnyang'anya yule adui. Anayebarikiwa kupitia nyayo zangu yule mchawi na mnyang'anya hayo mafanikio, na mnyang'anya nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, na mnyang'anya nyota yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Aliyepanda cheo kwa kupitia nyayo zangu leo na mnyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, na wanyang'anya nyota yangu, na wanyang'anya nyota walioikamata kupitia miguu yangu, kupitia miguu yangu kwa damu mwana kondoo, na wanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, na wanyang'anya maadui walioniteka nyara miguu yangu, walioteka nyayo zangu, na wanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kumiliki, natangaza kumiliki kwa damu mwana kondoo. Nakomboa nyayo zangu, nakomboa miguu yangu, nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa leo, ninakomboa leo, ninakomboa leo. Komboa hapo hapo ulipo, komboa, komboa. Yandoko lirababa sateka baba yandoli rabarabasaka yandoko shakamarabasata likonda Sata, komboa nyayo zako shandeke barababasaka yandolira bababa, jaza nguvu, jaza nguvu, jaza nguvu shandoko lira bababa yandoko saka barabashete liko ndaka barabasa barabashete kalira babu ya nabasaka yandoko lira babasa yandoko shaka barabasata. Ninajaza nguvu za kumiliki, najaza nguvu za kumiliki, najaza uwezo wa kumiliki kwenye miguu yangu na nyayo. Itakapokanyaga nimepewa kumiliki, itakapokanyaga nimepewa kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lishandaka barabasata liko ndaka barababa liko barabasaka boshete liko ndaka barababa kwa damu ya mwana kondoo rako shandaka barabasata. Komboa nyota, komboa nyota yako, komboa nafsi yako, komboa miguu yako, komboa nyayo zako za kumiliki, komboa, komboa kwa damu ya mwana kondoo. Shandaka barabasa barabashete kundaka marabasata liko ndaka barabasata yandoko shaka barababa liko barababasaka liko ndaka shaka baraba yandoli barabasaka yandaka barababasaka liko ndaka bashaka komboa, komboa yandoko saka barababa liko ndaka baba. Nakomboa nyayo, nakomboa nyayo za kumiliki, nakomboa nyayo. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule adui, hakuna kitakacho kuzuru. Ndio naita mamlaka kwenye nyayo, natia mamlaka kwenye nyayo kwa damu ya mwana kondoo, natia mamlaka kwenye nyayo kwa damu ya Yesu Kristo, natia mamlaka kwenye nyayo, natia mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, natia mamlaka, mamlaka ya kumiliki, mamlaka ya kutawala, natia mamlaka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, natia mamlaka ya kukanyaga, natia mamlaka ya kukanyaga wachawi, natia mamlaka ya kukanyaga nge, natia mamlaka ya kukanyaga majini yao waliyotega njiani, natia mamlaka kwenye nyayo zangu kwa damu ya mwana kondoo, natia mamlaka na nguvu ya kumiliki, natia mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, natia mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, natia mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, natia mamlaka kwenye nguvu, natia mamlaka ya nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, natia nguvu za miguu, natia miguu, natia nguvu za kwenye miguu, natia nguvu kwa damu ya mwana kondoo, natia nguvu kwenye miguu yako, natia miguu, natia nguvu kwa jina la Yesu Kristo, natia nguvu, natia nguvu za kupiga hatua, natia nguvu za kupiga hatua, natia nguvu za kupiga hatua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natia nguvu, natia nguvu, na kutia nguvu hapo ulipo, na kutia nguvu hapo ulipo, na kutia nguvu, na kutia uwezo wa kumiliki, na kutia uwezo wa kumiliki kwa damu ya mwana kondoo. Shaka barababasatarabakalira barabosa yandolira bakabasakata yandakabashaka barabasata. Nenda ukamiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nenda ukamiliki shamba, nenda ukamiliki mifugo, nenda ukamiliki biashara, nenda ukamiliki, maana Bwana amekutia nguvu kwenye nyayo zako. Nenda ukakanyage na kumiliki, ukanyage na kumiliki, ukanyage na kumiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema ukanyage na kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukanyage na kumiliki. Nasema ukanyage na kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule azuiae, kanyaga, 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 kanyaga. Umevika uwezo na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Leo nimekutia uweza, leo unatiwa uweza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na komboa nyayo, na komboa nyayo, natia nguvu kwenye nyayo, natia nguvu kwenye nyayo za kumiliki shamba, za kumiliki ardhi, za kumiliki viwanja, za kumiliki viwanja, za kumiliki biashara. Natia nguvu kwenye nyayo zako kwa damu ya mwana kondoo. Shandeke barabasaka liko ndakabashata riko shandakabarabasata riko ndakabarababa yanduli barabakasata riko shandakabarasata riko ndakashaka papa riko saka parababa riko ndakabarasata. Nendo kamiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shandoli rabakapapa riko sakabashanta riko sakalira baba rikambarabasaka shete riko ndakabarabasata riko ndakabarababa riko ndakabaraba. Kwa nguvu zako Bwana tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Naangusha watesi, naangusha watesi waliokamata miguu yetu, naangusha watesi waliotuzunguka mtaani, naangusha watesi kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana, kwa damu yako Yesu, naangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao, na kanyaga tupingao, na kanyaga tupingao, na wakanyaga kwa nyayo za miguu yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kanyaga wapinzani wa kiroho, na kanyaga wapinzani, na kanyaga wapinzani waliotumwa kuharibu, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, na wakanyaga leo, na wakanyaga leo, na wakanyaga sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kanyaga wapinzani rosha kabrabasati riko marabasata yandoko shaka baraba riko marabasata yandaka barababa riko ndaka sheke baraba riko ndaka barabasata yandolira makabarabasata riko shanda kabarabasata riko ndaka barabasata yandolira bakapasete yandoko shaka barabasata riko ndaka barabasata.